Kuna teknolojia mpya sasa hivi katika washing machine, mashine za kufulia nguo, teknolojia ambayo inajulikana kama Bubble Clean. Ukisema bubble maana yake ni yale maputo ambayo yanapatikana baada ya mchanganyiko wa maji na sabuni, na yale maputo ambayo yanatoka sasa, zile ndo bubbles. Pia watoto wana vitu fulani ambavyo huwa wanachezea, ambapo ndani kunakuwa na maji na sabuni, wakipuliza hivi zinatoka bubbles. Sasa zile ndo bubbles. Sasa hii ni teknolojia ambayo ipo katika washing machine inaitwa Bubble Clean, Bubble Clean Technology. Sasa hii ni nini na inakuwaje? Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Mimi naitwa Snashtz na asante sana kwa Maz Communications, distributor ama wasambazaji namba 1 wa bidhaa za Hisense Tanzania. Pale ambapo unazungumzia Bubble Clean, kwanza kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu. Kwanza unatakiwa kujua, je, ni washing machine gani ambayo ndani ina Bubble Clean? Of course, washing machine nyingi ambazo ni latest sasa hivi, na hata ukiangalia washing machine za Hisense ambazo ni latest kabisa, ndani ndo kuna hii teknolojia ya Bubble Clean. Lakini Bubble Clean haifanyi kazi hivi hivi. Bubble Clean ili iweze kufanya kazi vizuri, hiyo washing machine ina vitu vitatu ambavyo vinatakiwa viwepo ndani yake ndio Bubble Clean itaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Kwanza ni mfumo wa sabuni. Kwa mfano, ukiangalia hii washing machine hapa ya Hisense ambayo hii ni full automatic, lakini ni top load, top load ambayo ufuniko wake unafunuka kwa juu. Katika sehemu ya sabuni pale kuna sehemu tatu. Kwanza kuna detergent, alafu kuna powder, alafu kuna softener. Sasa hivi vitu vyote vinatakiwa vifanye kazi kwa pamoja. Ukisikia detergent, hii ni sabuni ya maji ambapo unaweka pale, alafu kwenye powder ni sabuni ya unga, alafu kuna softener. Softener ni kama vile sabuni ya maji, lakini jinsi ambavyo inafanya kazi ni tofauti kidogo. Ukiwa unafua, jinsi ambavyo washing machine inafanya kazi, kwanza inachukuliwa ile sabuni ya unga inachukuliwa pale, alafu yenyewe inaenda inafua nguo. Ikishafua na kumaliza, mfuo wa pili inachukuliwa ile sabuni ya maji kwa ajili ya kusafisha ile nguo. Alafu katika kumalizia sasa inachukuliwa softener. Softener hii ni material ambayo kazi yake ni kuzipa zile fabric muonekano wake. Unajua ukiwa unafua, fua kawaida tuna mkono. Ukishakuwa tayari umefua povu la kwanza, la pili, la tatu, ukienda kusuuza nguo baada ya kuanika inajikunja kwa sababu unatumia nguvu sana. Kwa hiyo yale material ambayo yapo katika zile nguo zinavutika sana. Kwa hiyo nguo unakuta kuna uimara fulani hivi unapotea. Sasa ile softener kazi yake ni kurudisha zile fabric katika nafasi yake. Hicho cha kwanza. Lakini kingine ambacho kinatakiwa kiwepo katika washing machine ili iweze kufanya kazi vizuri, tunasema ni mfumo wa maji, ambapo tunasema ni water stream. Ukiangalia hii washing machine jinsi ambavyo inafanya kazi, maji yapo ndani ambapo yana cycle, yanazunguka, lakini hayo hayo maji kuna mfumo ambao umetengenezwa, yanatoka chini kuja juu, yanarudi tena ndani ya nguo. Ni sasa uchukue nguo uiweke chini, alafu chukua kopo la maji, simama, alafu mwagia maji kwenye ile nguo kutokea juu. Maji yakitoka juu kurudi chini yanakuwa na nguvu kidogo. Kwa jinsi ambavyo yanaichapa ile nguo, nguo inatoa zile particles ambazo ni za uchafu. Kwa hiyo pia ni inakuwa inasaidia nguo kuweza kukaa vizuri ama ule uchafu kuweza kutoka. Sasa ukiwa na washing machine ambayo ina vitu hivyo viwili, mfumo mzuri wa maji lakini pia mfumo mzuri wa sabuni, ndio inakuja na Bubble Clean. Sasa Bubble Clean hii ni teknolojia ambayo inatumia mfumo wa yale maputo kwa ajili ya kusafisha sehemu ambazo sio rahisi kusafishika. Chukulia mfano nguo kama vile jeans, umevaa jeans yako vizuri, alafu bahati mbaya mchuzi ukamwagikia katika jeans. Kumbuka mchuzi ni liquid, na liquid ina tabia ya kupenetrate, na jeans jinsi ambavyo imetengenezwa zile fabric ni ngumu sana. Sasa ule mchuzi una tabia ya kukaa kati kati katika zile nyuzi pale. Sometimes ukifua unakuta kutoa ule uchafu ambao upo katika jeans si rahisi sana, inakuhitaji kutumia mabrush kusugua kwa nguvu, ama kama ni kufua basi ufue kwa nguvu sana. Katika washing machine ambayo haina Bubble Clean Technology sio rahisi sana kuweza kusafisha zile sehemu. Sasa hii ndio jinsi ambavyo inakuja kufanya kazi hapa Bubble Clean. Bubble Clean inatumia mfumo wa yale maputo. Yale maputo kazi yake ni kuganda katika ile sehemu ambayo ni chafu na kupenetrate katika zile nyuzi pale na kuweza kutoa uchafu. Chukulia mfano, upande huu ni upande ambao wa washing machine ambayo isiotumia Bubble Clean, na huu ni upande ambao unatumia Bubble Clean Technology. Umeona jinsi ambavyo inafanya kazi? Kwa yale maputo yanaenda kutoa uchafu katika sehemu ambayo sio rahisi kuweza kufikika kikawaida kwa washing machine nyingine ambayo haitumii mfumo wa Bubble Clean Technology. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Na asante sana kwa Maz Communications Limited, distributor wasambazaji namba 1 wa bidhaa za Hisense Tanzania. Maz Communications unapatikana Kariakoo, Uhuru na Kongo, page ya Instagram @MazTanzania. Hawa ni wasambazaji wa bidhaa za Hisense, wanauza kwa price ya jumla na reja reja. Ni wewe tu unahitaji kitu gani, chochote kile cha Hisense utakipata kutoka Maz Communications Limited. Na hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Unajua pale ambapo unachukua time yako na kusubscribe katika YouTube channel yangu hii inanipa nguvu zaidi, kwa Sababu the more the number, the more the effort pia. Watu wakiwa wengi katika channel basi mambo yanakuwa ni mazuri zaidi, na mimi napata ule mzuka wa kutaka kutafuta mengine ambayo yako ndani zaidi ya kiteknolojia kuweza kukuambia na wewe uweze kufahamu. Najua mpaka sasa hivi ukiamua kununua washing machine basi lazima utakumbuka nimekuambia kuhusiana na Bubble Clean. Kwa hiyo pale ambapo utaenda dukani kununua washing machine yoyote ile, lazima utauliza, je, ina Bubble Clean Technology? Kwa sababu Snashtz aliniambia kuhusiana na Bubble Clean Technology. Lakini baada ya kuwa tayari umesubscribe, tayari umekaa na mimi, basi ni vyema ukashare pia. Share na mwenzako ili na yeye aweze kuangalia vizuri, akaenjoy kile kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe umekienjoy kutokea kwangu. Najua sisi ni Watanzania, na Watanzania tunasema kugawana ni kujali ama kushare ni kujali siku zote. Kwa hiyo chukua time yako, share na mwenzako pia, na yeye mkumbushe. Mwambie bwana, mimi nimeshare na wewe, basi ni vyema na wewe ukashare na mwingine ili kuweza kusambaza upendo. Kila mtu ambaye anapenda teknolojia aweze kufahamu mazuri ambayo yapo katika teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Una chochote kile ambacho kinakusumbua, huenda katika simu, katika TV, katika washing machine, chochote kile cha teknolojia ambacho una swali kichwani, sehemu ya comment ni sehemu yako ya kujiachia. Jiachie vizuri sana, alafu niambie Snashtz, mimi na hichi kitu ambacho kinanisumbua, nahitaji kujua hiki kitu ambacho kipo hapa maana yake ni nini, ama kinafanyaje kazi na inakuwaje kama nikifanya hivi ama nikifanya vile. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili.